Jameni ndugu wapenzi, katika video hii nitasema machache, maana maneno ni mengi na inanizidi na inanisumbua vile vile, na ninapenda watu tuchangie maneno haya, maana kama mmeona mbele nimetia wimbo na nikasema hivi ndani ya wimbo huo, kila mtu aifate wimbo huo, maana ina maana yake. Na kama nimeitia si kwa ujinga, nimeitia sababu kila mtu aisikilize, haswa kwa huyu mchungaji ambaye maneno haya yote yatakayotendeka hapa na kusemeka hapa yanamwelekea yeye. Jamani, nilikuwa kwangu siku moja, basi nikasikia mtu ananiita kwenye Skype. Na huyo mtu aliponiita kwenye Skype akanisalimu, jambo Dapela, nikamwambia jambo sana. Akaniambia mlugha yao ya Kifulero, kaukaniri mkitu. Nikasema ndio. Na batoto? Nikasema ndio. Nikasema jamani, mko wapi? Mbona mnaniita sikufahamu? Akasema mimi niko fasi fulani, akataja jina. Nikamwambia naona unaniita Dapela, we jina lako nani? Akasema mimi jina langu fulani, huyu jina lake fulani, huyu jina lake fulani, huyu jina lake fulani. Na wakina mama walikuwa ngambo wengine pale. Nikasema ehe, mimi hapa nawasikiliza. Na wakaniambia hivi, Dapela, mbona tangu haya maneno yalitoka wewe hatujaona hata komentari yako moja, hatujaona hata neno yako moja, kwa nini? Nikasema abo, maneno gani nilitoka hujaona komentari yangu? Akanambia hivi kabisa, unaweza kuniambia ukweli kama wewe hujawahi kupata message imeandikwa kuhusu ule mchungaji wa Kanada? Nikasema ndio, nimepata message na ni mingi zaidi. Eti kwa nini haujibie? Nikasema ina maana kila mtu kunajibia? Na akaniambia ndio, watu wengi wanajibia na watu wengi wanachangia, maana ni maneno ya kuchangia, kila mtu anatosha maamuzi yake yenyewe anaona. Ndipo watu wakasema mbona Dapela kama banaikala kimya hivi, mbona hapendi kujibia? Nikamwambia aha, yani mumeniita sababu mimi nijibie? Nikasikia mwanamke ndio anajibia kule, ndio Dapela, unapaswa na wewe ujibie kabisa, uchangie. Nikasema ndio, hivi mnataka nichangie, basi nitachangia, maana nilikuwa nilipata siku mingi. Ndipo yule mwanamke akatiliza akasema hivi, mie kabisa kivyangu mie tu mimi nasema tu ule mwanamke ule dada ule atoke tu, atoke juu, bora alimfeseresha sana. Nikamsikiliza. Mwanaume mmoja akasema, Dapela, kweli hiki kitendo ni kitendo cha kusikitisha sana. Mwenzetu anapatia sana, tena mchungaji mzima anachangia sijui kama watu elfu ngapi ndani ya kanisa yake, alitaja nombre ya watu ya mkanisa. Kumbe kuna anafanya vitendo ya hivi, kumbe kuna anafanya bumalaya, mwanaume mzima tena mchungaji. Na chose grave, ananiambia chose grave Dapela ni mtoto wake. Nikamwambia hivi, si mnaniita ili mimi niwajibie? Wakasema sawa. Nikamwambia ndaanza na yule mwanamke. Nikasema we mama we, uko mwanamke na watoto? Ndio. Na mume wako? Mimi mume wangu hapa watu hapa. Nikasema ndio. Nikamwambia hivi, hivi mume wako yatokaka nje na mwanamke mwingine? Wale wanaume wote mwenye mwanamke wa nje bila ndoa yake aniambie ni mie Dapela. Pale hakuna mwanaume alijibia aseme mie wala nani. Wanaume wote pale walikala kimya. Balikala kimya. Hakuna mwanijibia aseme mie sijatokaka Dapela. Nikamwita yule mwanamke nikamwambia hivi, unasikia kimya naingia? Akanambia mimi nasikia, mbona wasema hata kitu? Nikamwambia ah, inamaanisha wale wanaume bote pale bote basaka toka nje ya ndoa yao. Bote wanalala na mwanamke nje. Sasa wewe kinanisikitisha kwako ni ile kusema mwenzako atoke mbunyumba yake. Sasa wewe unataka sema nini Dapela? Nikasema mie kivyangu nataka aikale na abakie, asivunje ndoa yake juu ya kitendo. Cha ajabu yule mwanamke aliniambia, aliniambia mkifulero nguna yuviti mtima kama mtima gumuliana. Sijui kifulero mzuri. Ngoko kuna nyehe.
Na ufuite mtima gumuliana. Nikapita namwambia si mtima ikuliane. Ikitaka ikuliane kabisa tena ikutoboke. Shetani ungine we. Mwenzako kwa mwaitabu yapata hapa. Mwenzako kwa problem yapata hapa. Unamtakia atoke kwa bwana yake. Kulikoni mtulize. Kulikoni mkunjamie, maana iko na shida ule. Wewe unasema unataka tu atoke, aache watoto. Nani mwatalea wale watoto? Unafikiri hata kiacha wale watoto mume wake atabalea mzuri? Hapana. Akikamata mwanamke mwingine, ule mwanamke atachunga wale watoto? Hapana. Nani mwanaleleaka wengine? Hakuna. Hakuna. Hata wale watoto waende kubatia kwa mkubwa yake. Na hivi kulisa ingia shetani katikati. Njoo kabisa. Wewe mwanamke, na kuona uko mwanamke mchafu tena mubaya zaidi. Na hiki kitendo kilifikia mwenzako, mimi naona kwamba unakifurahia. Maana pale pale mtu anasema toka tu uache ule bwana. Na kwa nini usimuomboleze mwenzako? Maana kwa roho ya yule mtu mwanamke iko navuya damu na busaa. Ni kwako wewe kumbembeleza yule mtu mwanamke na kumwambia ndugu yangu tulia, ndugu yangu fanya hivi. Umkunje kama gisi wanakunjaga mkekea mbichi sawa nataka kuikausha. Uitulize hasira yake, tuliza hasira ya mwenzako. Lakini inaonekana wewe ulikuwa unamwambia umugira bikaki kama njoo shaga shaga ile yenu ya bamunyere tugende. Sikutaki wewe mwanamke. Sikutaki. Ulisema wewe roho yako inanichukia, mimi nakuchukia mara elfu sasa. Sababu uko mchafu, mwanamke hovyo, njoo wewe na bwana wako pale alinisikia. Mbona bote walishindwa kutia kidole hiyo? Sababu gani? Ni sababu kila mtu anajiona yuko coupable. Ni sababu kila mtu anajiona anataka tenda ile dhambi. Kisha wewe kwa mama zako, utake utake, niona tu atake dape fioto. Balikwambia kama da fioto alizaliwa juu ya kuvuruga babu nyumba. Nani alikwambia vile? Nani alikudanganya kama mimi naweza kutosha neno mbaya kuhusu yule bwana? Siwezi. Na sita. Na ninawaambia, na niliambia waume zenu, sijawahi kufungula mdomo yangu kuhusu ile kitendo. Nilisema Canada hivi siku itanifikia, ndio siku nitasema. Ilinifikia, nilishindwa. Nilikaa kimya na msinge niita ningepita vile. Sasa nyie wanaume nawasikitikia sana. Pamoja mnajua kama nyote mnatenda kitendo kia vile. Lakini mwenjo mnakuwa pale kumwangamiza yule mchungaji wa Mungu. Kwa nini? Kila mtu ajikamate fasi yake. Kila mtu aikale kwanza kwake na bibi yake, wala kama iko yeye peke. Awaze eske mimi si alalaka wengine mwanamke. Na kama unajua unataka fanya hiki kitendo, isanga. Isanga bana baba lega eh? Niko naongea na kabila yenyewe tuchangie mila na desturi. Kwa hiyo niko obligé sa moya kusema maneno yenyewe singesema. Isanga, isanga batata, isanga bamaye, isanga bana bana. Noto anya lingi mu irunganyi aba ulelu. Sababu gani mwe banaume bazima? Sababu gani kama muko amo na watumishi wa Mungu na munaona mwenzenu anaanguka mwa hiki kitendo? Na kwa nini msipige magoti chini na kumlilia Mungu kumwambia amsimamishe huyu mchungaji hata kama ameanguka kwa hii kitendo? Juu ya nini msimuombee ili ashimame tena? Najua heshima yake inatoka, inatoka kabisa, maana amefanya kosa. Na mtumishi wa Mungu Msholi Abiudi anasema hivi, hakuna kinachoizidi toba. Ndio maana yangu kutia wimbo ile ya mbele, toba tu. Ingelikuwa heri kama mtanisikia, yeyote atakayenisikia, awe kabila yoyote ile, akisikia hii sauti yangu apige magoti chini na kumlilia Mungu sababu ya mchungaji ambaye ameanguka. Na wewe baba mchungaji, leo unakuwa baba Mchungaji, maana umeanguka mkitendo ya haibu. Kubali kosa na kuomba toba kwa Mungu kama umekosa. Sikiliza wimbo ya mchungaji, itakusaidia kama unasikia boga, wala kama unaona umevunjika moyo lote lote, hii wimbo ikusaidie. Omba mke wako msamaha, anguka mbele ya mke wako, na kama utakuwa na courage, ukishindwa ita hata wanaume wawili wakusinikize kwa baba wa ule mtoto, wende waanguke kwa msamaha. Maana mimi kama mimi niko mwanamke, Da Pela Kabamba ni mwanamke, mama ya watoto. Na usizani wewe mwanamke unapoleta maneno yako kwangu unazania kama mie ile maneno ndaichukulia kuwa ya thamani zaidi na kumgandamiza kabisa wa mtu mwingine. Hapana, na usahabu, siwezi nikafanya ile. Nitakuwa tu kama mwanamke wa kuleta tu mashauri. Yaani narudilia video ingine kuhusu maneno tu ya baba mchungaji. Asante.